Patrick Mbeho ni mkazi wa wilaya ya Bahi mkoani Dodoma ambaye anajishughulisha na kilimo cha mtama. Awali alianza na hekari 2 ambapo mpaka hivi sasa anamiliki hekari 100 ambazo zinamsaidia katika kuendeleza masuala mbalimbali. Patrick analima kilimo cha zao la mtama himilivu ambapo mradi huo upo chini ya shirika la mpango wa chakula duniani WFP. Kutokana na kulima zao hilo la mtama ameweza kupata mafanikio makubwa ambapo katika kijiji anachoishi ameweza kujenga nyumba yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 30. Patrick anatuambia ameishia darasa la 7 lakini aliamua kujikita kijijini na kuanza kulima ambapo mpaka hivi sasa amelima hekari 80 za mtama pamoja na mazao mengine mbalimbali.
Jina langu naitwa Patrick Semne Mbeho. Mimi elimu yangu ni ya darasa la saba. Nimesoma kwenye kijiji hiki nikamaliza elimu ya msingi mwaka 2000 kamili. Baada ya hapo ndo nikaanza kuhangaika mambo ya kilimo, heka moja, mbili, lakini kwa sasa hivi nalima mpaka ekari 100. Na kwa kawaida nimebezi sana kwenye mtama, lakini bado ninalima na mazao mengine kama karanga na alizeti. Kwa sababu mimi najua misimu huwa haifanani, Waswahili wanasema siku hazifanani. Kwa hiyo unaweza ukakutana na msimu mwingine zao la mtama halina soko, lakini ukakutana na zao la alizeti au karanga zina soko. Kwa hiyo mimi nalima mazao yote, na mwaka huu nimelima ekari 80. Haya mashamba ni ya kwangu. Baada ya kumaliza shule ya msingi nikaendelea kuishi hapa kijijini, nikawa na hamu sana ya kupata mashamba. Kwa hiyo nikawa naongea na watu, wakawa wananiuzia eka 2, 5, mwenye 10, lakini hatimaye sasa hivi nina maeneo ambayo ni makubwa kama haya unayoyaona, zaidi ya heka 50. Na mimi mwenyewe ninaweza kuyalima na muda mwingine nayapumzisha, nalima na maeneo mengine. Nikiamua kwenda kukodi na kodi tu mimi ili niyapumzishe mashamba yangu, lakini mashamba ni ya kwangu, nilinunua kwa mtindo wa kuungaunga eka 2, 5 mpaka zikawa zimefikia kiasi hiki. Hapa kwenye ardhi nimewekeza kama ekari za kuhesabu miguu kama ekari 100, ambazo kwa kiasi cha fedha kwa gharama ya sasa hivi hapa zinapatikana eka moja kwa 200,000, kwa hiyo ni milioni 20. Labda nitoe tathmini kwa mwaka wa 2020, maana 2021 nililima kidogo. Mwaka 2020 nililima eka 80. Nilitumia jumla ya milioni 12.5. Lakini mazao niliyopata niliuza nilipata mara mbili yake, yani milioni 25.
Upatikanaji wa mashamba huku Bahi ukoje?
Upatikanaji wa mashamba huku Bahi ni kuulizia tu kwamba ninahitaji shamba. Kwa hiyo unaweza akajitokeza mtu ana eneo la shamba anahitaji fedha, mkakaa mkakubaliana bei ukanunua, lakini bei za huku zinaanzia 150,000 mpaka 250,000. Mimi elimu yangu ni ya darasa la saba. Nimesoma kwenye kijiji hiki nikamaliza elimu ya msingi mwaka 2000 kamili. Baada ya hapo ndo nikaanza kuhangaika mambo ya kilimo, heka moja, mbili, lakini kwa sasa hivi nalima mpaka ekari 100. Na kwa kawaida nimebezi sana kwenye mtama, lakini bado ninalima na mazao mengine kama karanga na alizeti. Kwa sababu mimi najua misimu huwa haifanani, Waswahili wanasema siku hazifanani. Kwa hiyo unaweza ukakutana na msimu mwingine zao la mtama halina soko, lakini ukakutana na zao la alizeti au karanga zina soko. Kwa hiyo mimi nalima mazao yote, na mwaka huu nimelima ekari 80. Haya mashamba ni ya kwangu. Baada ya kumaliza shule ya msingi nikaendelea kuishi hapa kijijini, nikawa na hamu sana ya kupata mashamba. Kwa hiyo nikawa naongea na watu, wakawa wananiuzia eka 2, 5, mwenye 10, lakini hatimaye sasa hivi nina maeneo ambayo ni makubwa kama haya unayoyaona, zaidi ya heka 50. Na mimi mwenyewe ninaweza kuyalima na muda mwingine nayapumzisha, nalima na maeneo mengine. Nikiamua kwenda kukodi na kodi tu mimi ili niyapumzishe mashamba yangu, lakini mashamba ni ya kwangu, nilinunua kwa mtindo wa kuungaunga eka 2, 5 mpaka zikawa zimefikia kiasi hiki. Hapa kwenye ardhi nimewekeza kama ekari za kuhesabu miguu kama ekari 100 ambazo kwa kiasi cha fedha kwa gharama ya sasa hivi hapa zinapatikana eka moja kwa 200,000, kwa hiyo ni milioni 20. Upatikanaji wa mashamba huku Bahi ni kuulizia tu kwamba ninahitaji shamba. Kwa hiyo unaweza akajitokeza mtu ana eneo la shamba anahitaji fedha, mkakaa mkakubaliana bei ukanunua, lakini bei za huku zinaanzia 150,000 mpaka 250,000, lakini ni kwa maelezo. Nimeingia kwenye mradi huu wa kilimo cha mtama kuanzia mwaka 2020. Ninawashukuru Farm Africa kwa kuweza kushirikiana nao au kushirikiana na mimi kwa sababu wamenipa manufaa. Manufaa yenyewe wamenitoa kwanza kwenye kilimo cha kawaida cha kienyeji ambacho nilikuwa nalima shamba kubwa nikipata kipato kidogo. Lakini sasa hivi ninalima kitaalamu shamba dogo ninapata kipato kikubwa. Kama shamba langu hili nilikuwa nikilima kienyeji eka 20 nilikuwa napata gunia 20 mpaka 30. Kwa maana gunia 2 mpaka 3 kwa heka. Lakini kwa sasa hivi nikilima kitaalamu napata gunia 5 mpaka 10 kwa eka moja. Ina maana eka 20 napata gunia 50, 100 mpaka 100 na kitu. Kwa hiyo ninawashukuru sana na nitaendelea kuwashukuru na nitaendelea kufuata kilimo cha kitaalamu. Maana bado ninaendelea kuangalia utofauti. Ninalima shamba hili la mtama kitaalamu, lakini bado kuna mashamba mengine ambayo nalima kienyeji. Bado ninaona kwenye shamba hili la mtama la kitaalamu kuna mafanikio makubwa kuliko kile kilimo cha kienyeji. Jengo langu sikukaa nipige hesabu zaidi, lakini lina thamani zaidi ya milioni 30. Tayari nina mtoto nasomesha, nilikuwa napata shida namna ya kusomesha, lakini sasa hivi sina shida. Kuna kijana yupo kidato cha 3 anasoma na wadogo zake, mwingine yuko darasa la 7 na mwingine la 4, wote wanasoma vizuri, hakuna shida ya namna yoyote. Lakini pia kupitia kilimo hiki, japo nilikuwa na nguvu nyingine, lakini imeniongezea nguvu mpaka nimejenga jengo la biashara ambayo tayari lipo pale katikati ya kijiji au kijiweni, nikiendelea kufanya na biashara zingine, maana mimi ni mjasiriamali. Kwa hiyo niko kote kote, kwenye kilimo nipo, kwenye ujasiriamali, biashara ndogo ndogo za kawaida pia naendelea kufanya. Vijana wenzangu wengi na watu wengi wanakata tamaa kwa ajili ya maisha. Wengine wanasoma, akimaliza masomo hajapata kazi anakata tamaa, lakini sio maisha yapo kwenye elimu. Maisha ni sehemu nyingi. Kwa mfano ukiingia kwenye kilimo, naamini kilimo hakina shida, maana kwenye kilimo ni juhudi yako, huwezi ukakosa soko la mazao. Kwa hiyo kilimo ni juhudi yako, tofauti na kazi za elimu. Maana kazi unaweza kukuta hakuna kazi, lakini kwenye kilimo ni juhudi yako tu. Ukipata mazao, masoko yapo, naenda kuuza. Kwa hiyo nishawishi au niwashauri wenzangu na hasa vijana wenzangu wajikite kwenye kilimo. Na hata kama huna eneo la kulima la kwako, mashamba yapo, watu wanakodisha, unaweza kukodi eka 5, 10, ukalima mazao kulingana na kipindi, maana kila msimu unatofautiana.
Ni afisa mradi wa shirika lisilo la kiserikali la kimataifa la Farm Africa, na tunatekeleza huu mradi ambao uko chini ya WFP na unafadhiliwa na ubalozi wa Irish. Sisi kama Farm Africa ambao ni watekelezaji wa hichi kilimo himilivu cha zao la mtama, tumeweza kuwasaidia wakulima kwanza kuwabadilisha kilimo cha mazoea, kwamba ile wanalima kienyeji ndio tunasema, mpaka kulima kilimo cha kisasa. Na katika kuwasaidia hivyo tumeweza kuwabadilisha kwa kuwapa mafunzo ya kilimo bora cha kisasa, na kuanzia uandaji wa mashamba, udhibiti wa wadudu, jinsi gani wanaweza kudhibiti wadudu ili mazao yasishambuliwe.